Kwa watu. Je, kuna hatua yote mshachukua kufikia sasa? Kwa sababu maafa haya yamefanyika, maafa mengi sana.
Unajua yanayoendelea ni tutasema ni criminal offenses, na mimi kwa upande wangu nimesukuma CDF wakati wowote tunaanzisha police post, tutaijenga hapa tu some few meters from where we are hapa Bagamoyo, lakini tunasema hata tukijenga hizo police post, kama polisi hawatajitolea wao tu ndio wanaweza kututolea kitendawili hiki. Na hata juzi tumekuwa na baraza huku Bagamoyo kwa sababu ya haya mauaji ambayo yanaendelea. Tumekuwa hapa na DCC, tumekuwa na viongozi wengine, tumekuwa hata na wakuu wa polisi, lakini changamoto ni kwamba hili jambo halianzi leo, na tumetarajia kufikia saa hii tuwe tunaweza kuonyeshwa watu ambao wamekuwa convicted. Unajua kushika si chochote. Tunataka tuone watu ambao wamepatikana na makosa, ndio wale wengine waone kama mifano na waweze kuachana na mambo haya. Lakini cha kushangaza, cha kusikitisha ni kwamba ndio tunaambiwa kesi ziko kotini, lakini mpaka leo tuna zaidi ya mauaji ya watu 20. Hatujaonyeshwa mtu ambaye amepatikana na makosa. No conviction.
Inaonekana ni kwamba jamii yenyewe iko na watu hawa, kuna watu hawataki kutoa habari kuhusiana na hawa wa magaidi.
Hilo siwezi kunani, lakini pia tunasema the modus operandi of the police, vile wana operate, wana haja ya wabadilishe, manake habari hizi zinatakana zitokane kwa wananchi. Lakini sasa hivi kila pakitokea mauaji unakuta polisi wakiingia wanabeba familia yote, wanachukua wanafamilia, wanawafungia ndani, hata kabla uchunguzi wanakuambia tunaanza uchunguzi na hawa. Sasa mtu akiwekwa ndani, hata baadaye akitoka, hata kama ni babake ameuliwa, anaogopa kurudi polisi, anawaogopa, amekaa pale ndani, anaogopa. Tunataka wawe na mpangilio ambao utahusisha kama mtu ni kuitwa polisi aitwe, awe grill, aachiliwe aende nyumbani, mpaka akishikwa mtu kuwe kuna ushahidi wa kutosha. Lakini sasa hivi vile iko ni kwamba watu wanaogopa polisi zaidi. Wale ambao wana information pia wanaogopa kwenda polisi. Kwa hiyo tunaomba polisi wabadilishe mbinu zao za kufanya uchunguzi. Hii mambo ya kwamba akishakufa wanaanza watoto wake, ndugu zake, wasiposema muuaji wanatiwa ndani. Kweli huyu muuaji pia nina imani kwamba wanajificha, ndio maana wanafanya haya mambo usiku. Sasa utauliza watoto na pengine watu hawamjui, lakini kukiwa na hiyo good nani ni wananchi tu ndio wanaweza kutegua hivi.
Kwa upande mwingine, Kamoti amesisitiza wananchi washike dini halali na ya kweli ili kukomesha ila hii.
Mimi nawaambia jamii, na kama ungekuwa pale ungekuwa umesikia hapa. Ukiwauliza hawa wengi ni Wakristo na wengine ni Waislamu. Hakuna mtu ambaye hana dini hapa. Wote Jumapili, wengine hata wanashinda kanisani, wengine hawakosi swala ya Ijumaa, hawakosi kufunga Ramadhani. Wawe na imani za kweli.